Aba bakahoko Banyamurenge bamavi umbwa balikuwa kanasomea ku masomo zetu mwiyobe mwisidere mwitfem na tunabuchukulia tu hivyo hivyo tu, lakini nabo bajue kama zile masomo habatazisomeka tena hata siku moja. Bangoe tukamate Bukavu, tukamate tubapige pale Nyangezi, tubapige Nguba, bebako kule Nguba baanze tayarisha isi watatoka. Bajivune abo wote isi wanapenda bujitapetape tu. Mtu mwanapigiwa akipata mwimivu anatiaka vitusi venye anajisikia juu, anatukana tukana ule mwalimupiga sababu aliona ameshindwa. Na hapo tuisha kuwapiga, si bazalendo tunawapiga hao wote, hawataongezaka, basubiri basubiri tu, tuko nao bo basome, si bajinga hatusome na batatupiga hata siku moja. Bo benye banajikamata biko ba intelligent, si wenye tuko babeti hatuko ba intelligent, tubakie vile, lakini tutawaonyesha hata siku moja Mungu mpaka vile dunia itaishaka. Hakuna hisi batafiotolaka Mkongo njo ile kama baliona tu tunabaachilia wakati yenye ndugu yao Kabila alikuwa ngali na pouvoir, bakadeka bakatuzoea bakawaza ni vile juu Kabila ndio alikuwa ngali president, hatukukuwa na namna yote ya kupiga bule bushenzi bule juu yeye ndio alikuwa ka M23 ndio alikuwa ka anabafavorize juu ni bandugu yao. Na sisi tulikuwa hatujui kisi tuko na rais ndugu yao, lakini tulienda na mgundua polepole na tukamuweka, na ndio maana nasie Bakongole tuliweza kutia marche tukatia na shindo kubwa ya Kabila kutoka kupouvoir. Alijikunguta namna yake yote habakie, havikuwezekana. 2016 alimaliza pouvoir, akafanya mwaye yote ya kuglisser, haikuwezekana. Tukamfungia njia zote juu tulisha muona na tulisha mutega. Aliingia musiasa na shi tukaingia muzingine shi Bakongole. Kabila hakujua na sisi tulimutega kindani ndani, hakujua hata kitu moya. Alitoka ku pouvoir alianza tayarisha M23 na shi bazalendo tukaanza jitayarisha na tukaanza tayarisha madawa na vingine vyetu vyote ya kuwapiga. Pouvoir naishi, tukampatia deza ya transition, anatumika ile pouvoir ya deza ya transition, anaimaliza. Wakati anaimaliza, tulijua vyake vyote, aliorganize election na tuko tunajua vyote wenyewe anatayarisha, na mpaka hivi gisi tulienda mchaguzi ya 2018 na tunajua vyake vyote, na shi tuko tunajua vya kufanya. 2018 anachia pouvoir Tshisekedi Felix, tulijua vyote wenyewe alifanya na yeye anaenda, tunaenda mkorona, tunaenda mkorona, korona inakuya, inafika wakati yenye korona inakuya na wanafunga Vital Kamerhe juu tu ya hii tu ya mambo ya nchi ya hii vita ya Banyamulenge yenye ilikuwa organisée. Vyote tulivijua mwanzo pale mpaka mwisho, tulijitayarisha kya mno. Alitoka pouvoir anaenda sasa mwele miaka yote kwenda uza mamunitions kote kwenye alipita kote kwa alipita mudunia mzima Kabila piko nauza mamunitions mu pays étranger. Tulikuwa tuko tunapata mainformation zote gisi kwa tembea na wapi aliongea nini na wapi aliuza nini, yote tulikuwa najua, na mpaka vile aliweza kutoka hii vita aliweza kuileta, na tuko makini, tulikuwa makini, tulikuwa makini. Sasa jua yue kama tulikuwa makini, aliona namna yenye alikuya vita na kia Nord Kivu, tukasema acha tu vile tubachungie Bukavu juu si bata ya Bukavu hatutenda kuchokozea vitu mu Nord Kivu. Balikuya ti Bukavu, tulishajitayarisha, tuko tunabangalia saa tuoni, tuko tunabangalia saa tuko bajinga, na mpaka vile leo hii bako wapi? Mwaka hii na manusu na masiku yulu habayatoka mu Bukavu mu Sud Kivu, habayatoka baende nje ya Sud Kivu, habayatoka mu Bukavu Sud Kivu, bapitie wapi?
Bawazi gisi tuisha baua, gisi tunabapiga, lakini kumarume zote baliuza partout mu pays étranger, marume zote baliuza Risi, Israeli na mafasi ingine ya mingi. Wanasema hakuna hata mtu mwanijita njo mai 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 mai, hakuna mwenye ataresiste kwa hii silaha tuko nazo za kila aina, bunduki za kila modeli zetu lileta na njo kwenye bata ya PPRD baliingilia infraction ilifaa bale bote bafungwe bote, kila mwalingia mu M23, chama politique, parti politique zote, bale ba president yabo na mabitu yabo wale bote balingia mu FCC, ile maparti yote fungwe na wale watu wakwe condamnés puisque bonjo balituisha, bonjo banaosha peuple congolais juu ya kwenda jiunga na Joseph Kabila. Joseph Kabila alibadanganya sema, unaona hizi maarmes tunauza, hakuna imbo yenye tasikana hizi maarmes, mukwe tuingie pamoja tufanye ile. Sasa nabo waliamini kama zile bunduki kugisi walizoonyeshwa sitashinda vita kugisi ilikuwa natarishiwa ile yote, ikatuma wote wanaenda jadere mwale mouvement ya Joseph Kabila ya M23. Kumbe hawakujua kama huku mbele bazalendo balijitayarisha nabo depuis zamani, tukatayarisha silaha zetu za bababu, ile madawa ya bababu, mizimu ya bababu tukailamusha, tukaitayarisha mwanzo sasa vile mwisho, na njoo yenyewe tulipiga mo hizi masilaha zenye balikia naleta za kutupiga vita, kutunyang'anya nchi iende kwa Banyarwanda. Leo Banyarwanda banaanza jionyesha sasa waziwazi kama ilikuwa ni kutunyang'anya nchi. Ndio tunashangala hao wenyewe bako wanajiandikisha mu mouvement M23, akili zao ziko namna gani? Akili zao ziko namna gani? Ndio maana tunasema bazalendo bakikamata mtu mu arme bakikamata wakongole mateka ni kuua, kuna vya kuhurumia. Bale wenyewe walijisalimisha bo wenyewe bole ndio wanapaswa kusamehewa, bale wenyewe wanajisalimisha wenyewe ndio wanaweza kusamehewa, lakini mufront mnakutanika humo ndani watu kama na bale kabisa, haifai kusamehe, ni kuua tu, kumalizia tu. Saba wenyewe walijiunga kumitingi yenyewe gouverneur aseme alifanya nyanti, batu wanajiandikisha wanaenda kisoda na banenda pale pale na M23, lakini biko naona bandu yao wazalendo habajiandikishe kwenda mkizalendo, lakini banajiandikisha kwenda mu M23. Kama pale bangiuliza nani matenda kisoda, hakuonekani mtu hata moya, batafanya nini? Lakini bale balibebwa bebo peke, kila mtu anakuantia kidole yulu, mimi nenda mu kisoda M23, mimi nenda kisoda M23. Eh bwana, bale babile kukamatwa na directement ni kwenda kumalizia, haina sema vya kuhurumia vya vitu gani. Hizi ma audio, hiyo audio mnaweza kuituma mu groupe na tembea mahali pote ifikie wandugu wa Nyamurenge nao wasikie kama hakuna siku watatupiga hata siku moja, na basome na basisome, nasi bakongole tusome na tusisome, hata siku moja, mpaka vile dunia itaishaka, tutabapigaka tu siku zote za maisha yao, na batamalizikiako Mkongo siku zote, batazala na sisi tuko tunazala. Batasoma bona na bafe byabo, na sisi tunasomaka, bakongole tunasomaka na tunasoma kubazidia. Tunasoma kubazidia na tunazala kubazidia na tuko bengi kubazidia. Bwaba wewe banamuke ngapi ngapi, sisi tuko tunaoa banamuke ba mingi, ujua tuzalie watoto mingi. Sawa sawa.
Turanga.
Mimi acha baba Kongomani banayua ukweli, banayuaga kama Banyamurenge bako intelligent, ana banayuaga Banyamurenge banakuaga na akili. Sisi tunatumiaga akili, hatumutumiagi maémotions, hatutumiagi eti tulisema vitu vyetu tunatumiaga akili. Balizania hii game bameshinda juu waliingia juu Trump alisema kuna siku na sisi Trump atasema tuingie, na sisi hatuingiagi tu hivi. Kwa nini hajatutoa Bukavu? Kwani hawawezi fikiria? Kwa nini hajawaambia watoke Goma? Hawawezi fikiria juu akili yao inakuaga kwa kucheza miziki, kwa kuna kukula, maakili zao zinakuaga kukula, akili zao zinakuaga kucheza miziki. Yani akili ya Wakongomani inakuaga inaishiaga tu hapo. Yani ukimwekea muziki, mwekee na pombe, umwekee na chakula, nyama, akili yao ndo hapo sasa. Lakini mtusi mbele umpatie chakula anafikiriaga kwanza. Mtusi mbele ya kufanya kitu huwa anakuaga na plan, anasema plani A ikishindikana plani B. Sasa hiyo ndo tuko kwa plani B, Banyamurenge tuko kwa plani B.
Kwa nini hawatuambia tulitoa point zero, point zero imetoka. Saa hii tuko karibu, Gipupu imetoka. Ha. Tuko karibu hapo tunaangalia Fizi, tunaangalia Baraka, tunaangalia michezo wanacheza. Tuwaambie sisi Banyamulenge tuko na akili, tunatumia akili, hatujashindwa, hamujaingia kwa nguvu yenu Uvira, tuliwapisha tukatoka, lakini tukirudi tutarudi tena kwa nguvu yetu na mtakimbia. Mimi kenye naambiaga Wakongomani, mupende musitaki, Kongo tutaishi na tulikuwa tunababembeleza tunaishi tu na Banyamulenge tu. Saa hii tukirudia tutarudi na Bagande, tutarudi na Bakenya, tutarudi na Banyarwanda. Vile unasikia mtusi wa Murundi anakuja yani hiyo Uvira hautakuwa unajua mtusi Murundi, mtusi Munyarwanda, mtusi Munyamurenge, mtusi batusi ba Kenya, hautajua batusi ba Kasai, yani itakuwa Ruvange na ba Ethiopia, hamtajua batusi ba Israeli.
Ethiopia, Ethiopia.
Sisi wote tutamixia kwa hiyo Uvira, mtashangaa muzibura, nyinyi mtapotea. Nawaambia Wakongomani, mtapotea mwa hiyo Uvira, na sisi tunatumia akili, nyinyi mnatumia bushenzi na bupumbafu yenu, lakini nawaambia tukiingia Uvira, mkiona tu Uvira, hapana hiyo eti Ndayishimiye amesema. Ndayishimiye tunayua ni Muhutu, ni FDLR huyo, hata hatuambii kitu. Tukirudia sahii tunaweza tunakaa tuna control hiyo airport ya Burundi. Kwa nini haifanyi? Juu sahii iko kwa mkono ya AFC, tunaicontrol na tuko pale, mumeturudisha nyuma kidogo, tukarudi tuna control airport ya Burundi, tunaicontrol. Ndege haiwezi simama tukiwa pale, hatujataka haiwezi simama bado tu tuliwachia ko kasenta ka Uvira kutoka sijui Kavimvira kufika Kalundu, ndo mnafurahi eti wametoka Uvira. Tulitoka, lakini nawaambia sisi tuko na intelligence, benye balibakia wengi tulifanya bamaibobo ndo wengi. Tutabakia Uvira na tutabakia Uvira na tutakaa. Nyinyi ndo mtakuwa wafanyakazi wetu ba munyumba. Muyue hivyo, nyinyi mtatufanyia kazi ya munyumba kila wakati, tunakuwa tunawategeka, tunawategekaga nyinyi. Hey. Mama we. Hey. Mtashangaa, mtaregrete na sahi hakuna, hatutakuwa na mpuwe tena, eti huyu ni mtoto mtoto, eti huyu ni mama, eti huyu ni nani. Juu tuliona nyinyi wote ni wezi, mnaenda kuiba, hata mnaiba makazi yenye haina mavide ya mafanta, mtaiuza wapi? Mavide ya mafanta mtaipeleka wapi? Mnakuwaga tu ba empoli. Sijui hata Tshisekedi vile baba yao alikuwa anachuruza pizza Uingereza, ndio maana nabo akili yao inakaa Uingereza, habana akili, yani akili yao ni kuangalia tu mataifa. Hakuna, hawawezi jipigania, habana kisoda, habana kitu, basoda babo ba maibobo habajui hata akili, habajui hata wako na guvernema gani. Mungoyele, mtaona, mtaona ike bana retour mama. Hey, chelekeo, tutaonana, kitaumana.
Nilitaka kupana tangazo na onyo ya mwisho kwa M23. M23, ulishapigana na sisi, ulishatushindwa. Unaanza vuka, unaingia mubatu, unaanza chinja batu kama manyama. Tumekuachia muda ya kutoka wala ya kuchunga ile population ulisema unakuya chunga. Wewe inaendelea tu kuua tu population. Tumejitia fasi moja kwa ajili ya kupambana na wewe. Sasa tunakupiga, unarudia, unachuna population, kuwachuna saa mbuzi. Na hayo yote iko nalumisha roho zetu, na hatutakukubalia uendelee kama na hivyo. Ninasema kama vile mimi Colonel Majimoto le Patriote, ninasema hivi, na hii ni tangazo kwa kila mtu. Hii audio mzisambaze fasi yote kwenye mtafika. Tumechoka na mauaji, tumechoka na kutuchuna kama mbuzi, tumechoka Na mateso ambayo M23 RDF Munyarwanda muhuni iko natuletea katika budongo yetu. Sisi hatutakimbilia budongo yetu mpaka wewe utakimbia. M23 wewe njo utakimbia juu ulikuyaka ku budongo yetu. Sisi tuko watoto wa hapa, hatutatoka ku budongo yetu na hatutakimbia kama wale wenyewe walikuwa wanatulinda balikimbiaka, sisi hatutakimbia. Tunahakikisha kusema hivi, population ya Bukavu, population ya Sud Kivu, kila mkaaji mwenye anaikala fasi kwenye kunaitika kan ya basoda, kwenye kunasogelea ka ya basoda, kwenye munajua M23 iko. Kama uko proche utoke, kama uko proche nasema utoke. Kwa siku za usoni tutafanya maaction juu ya kulipisa kisasi ya batu ba mingi wenye balisha kufa. Deux, tutalipisha kisasi ya Vaya Mapenzi Eric le colonel Mapenzi Mona Fande pea tonam, tutalipisha ile kisasi. Mtu wa pili, huyu observance wetu mwenye alikuwa anatunziwa Kavumu mwenye M23 alienda récupérer munani mopitali juu ya mwanamke mmoja mwenye alitoa siri wakati wanganga walishamfuchika na wako wanamutunza. Ule mtu akapana siri kama ule patrioti iko na tunziwa mule M23 akamurécupérer akamuendana akamutia mubashi. Mi nasema hivi, tutalipa ile kisasi fasi yote kwenye kutakuwa kuko ya basoda ya M23, tutachoma ile mwingine. Kama uko na masikio ndugu yangu, kama uko population uko na masikio mwenyewe unaikala pembeni ya ba M23, tuko na makaza mingi Bukavu, mwanze toka mutoke, hatutawapatia muda, hatutawapatia délai. Kama uko leo njo tariki 22 ya mwezi ya pili tunatoa hii tangazo. Kama uko mkaaji na uko na masikio toka juu, tutachoma zile makazi zote, itakuwa mbaya kwa mbaya, vema kwa vema. Na nitaomba gouvernement inisapoti, nipatie vifaa, sitabalomba pesa zenu. Nitaingia barabarani, nitachoma kila kwenye ndakutana M23 mpaka tutamalizana naye. Juu hivi vyenye mko mnatufanyizia hatutavikubali. Observance analumia muvita, anaenda muhopitali, banganga banaanza mutunza kabisa. M23 unaenda récupérer mtu na mutia mubashi na iko mzima, hatutakubali hiyo. Tumechoka na mauaji yako. Kama kuko mkaaji mwenye anasikia hii sauti, mtangaze fasi yote, kila mwenye anasogelea kaya ya M23 atoki. Ko benye bako mu maka miziki, ko benye bako mu maka zile moki, ko benye bako makanza ili, kuko benye bako kule ngambo za Ruzizi, batu yote benye banasogelea maka batoki juu. Kama ni vitumba itawaka, tutalipisha zile mabifu muliua Mapenzi. Observance wetu ule mwenye mulienda kamata tena muhopitali Kavumu munamuchinja, na shi tutachinja mulima yote ya kila kwenye tutakutana M23 tutachoma pale. Ukashupaza shingo we mkaaji, eti ya kwamba tunasemaka tu utajionea kwa macho. Tunaweza lala leo hatutafanya kitu, lakini kesho tutafanya kitu. Aliye na masikio asikie. Mungu awabariki kwa usikilivu. Hii sauti muisambaze fasi yote. Tuna uchungu sana. M23 ataendelea kufanya vile vyenye iko nafanya. À bon entendeur salut. Asante.
Kwa hiyo kama ninyi mtaendelea kusoma siasa hizo za kwenda kunyanyasa raia wengine, lakini pia sisi nao tunaendelea kusoma kwa kadiri kile ambacho Mungu anakwenda kutupatia na kusimama kidete na kuendelea kuwapiga na kupigania. Kwa hiyo tuwaambie kana kwamba msome, msiposoma sisi tutaendelea kusimama kidete na kuwapigania na kuendelea kuwatwanga kabisa kisawasawa. Ni lazima murudi. Natumaini mna historia ambayo mnaendelea kuiweka katika akili yenu na hamtorudilia tena. Hiki kilichotokea Minembwe ni historia kwenu, na kusema kuwa kumbe sheria ipo, kumbe watoto wa nchi wamesimama, Wabembe wameinuka, kwa sababu kabila lililowapiga zaidi ni Wabembe, kabila lililowapiga zaidi ni Wabembe, na ndio maana Wabembe mnawaweka kwenye vinywa vyenu sana na kuendelea kuwaongelea. Lakini kitu ambacho tutakwenda kukuambia kuwa Fizi itabaki kuwa ya watoto wa Fizi miaka nenda miaka rudi, na haitokuwa ya Mnyarwanda hata siku moja, kwa sababu mlijitahidi kuanza kugeuza majina, mkaanza kujiita Wanyamulenge, lakini ninyi sio Wanyamulenge, ninyi ni Wanyarwanda.
Ambao mnasomea siasa ya kuja kutuibia udongo wetu, wakati na sisi tuko macho ambao hatukusoma, tunaendelea kuwagangia na kuwapiga na kuwafukuza, na mpaka kutakuwa zero Mnyarwanda ndani ya tarafa la Fizi, ndani ya tarafa la Uvira kutakuwa zero Mnyarwanda, ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni lazima kuwe zero Mnyarwanda. Hamtapata nafasi. Mmeanza kuparamia, mnaanza kusema masomo, sijui masomo yenu, sijui tunafanya maajali. Eske ninyi huko hamfanyi maajali? Si huko na nyinyi mnafanya maajali? Nyinyi huko mnafanya maajali, ninyi huko mnakufa, ninyi huko unafikiria hakuna mtu ambaye ajui siri zenu? Siri zenu ninyi tunakuwaka tunazijua kabisa, hata ninyi mnakuwa mnafichika namna gani, lakini waga zinafumbuka tu na zinaonekana. Kwa hiyo usipande wabembe kichwani, na usiwe yule ambaye utakwenda kupanda wabembe kichwani. Wabembe wana akili nyingi, na ni kitu ambacho utakwenda kujua.